بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: ملخص الشرك، Ufupisho wa ushirikina. Yanqasimu shirku ila qismain, akbara wa asghar. Ushirikina unagawanyika sehemu mbili, kuna ushirikina mkubwa na mdogo. Fal akbaru mukhrijun min almilla, ushirikina mkubwa unamtoa mtu katika dini. Wal asgharu, na ushirikina mdogo, ghairu mukhrijin min almilla, huo haumtoi mtu katika dini. Walakinahu akbaru min alkabair, lakini ni dhambi kubwa katika madhambi makubwa ushirikina mdogo kama hiyo ria, kama itakavyokuja mbele. Famina shirki al-akbari adhabhu lighairi llah, ni katika ushirikina mkubwa kuchinja mnyama kwa asiyekuwa Allah. Kuchinja mnyama kwa ajili ya asiyekuwa Allah ni katika ushirikina mkubwa. Kuchinja mnyama kwa ajili ya jini, kwa ajili ya shetani, ni katika ushirikina mkubwa unaomtoa mtu katika dini. Wanadhru lighairi llah, vile vile kuweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah. Wa duau ghairi llah, na kumuomba asiyekuwa Allah, jambo ambalo hakuna anayeliweza isipokuwa Allah. Wasujudu lighairi llah, na kumsujudia asiyekuwa Allah. Ila ghairi dhalik, na mengineo katika masala ya ibada, kumfanyia kiumbe ni ushirikina mkubwa unaomtoa mtu katika dini. Wa minashirki al-asghar, na katika ushirikina mdogo ambao haumtoi mtu katika dini, arriyau, ria, kufanya ria, kufanya amali ya Allah kwa ajili ya watu. Hii ni katika ushirikina mdogo. Wasumaa, na sumaa, kusikiliwa, kusema au kufanya jambo ili watu wakusikie, wakusifu, ni katika ushirikina mdogo ambao haumtoi mtu katika dini. Walhalifu bighairi llah min ghairi ta'dhimin, kuapa kwa asiyekuwa Allah bila kumuadhimisha huyo asiyekuwa Allah. Walhalifu bighairi llahi min ghairi ta'dhimin, kuapa kwa asiyekuwa Allah. Mtu anaapa kwa mamake, anaapa kwa mtume, anaapa kwa mtu mwema bila kumuadhimisha. Kiingia kuadhimisha itakuwa ni katika ushirikina mkubwa. Wa qawlu mali illa Allahu wa anta, mali illa Allahu wa anta, sina mimi isipokuwa Allah na wewe. Hii pia ni katika ushirikina mdogo, ikiwa ni atfu bil waw, mali illa Allahu wa anta. Amma mali illa Allahu thumma anta, hii yajuzu. Wa wathiqun fillahi wa fik, wa wathiqun fillahi wa fik, mimi namtegemea Allah, nategemea kwa Allah na kwako wewe. Kadhalika hii pia ni ushirikina mdogo, ikiwa mtu anasema hivyo kuhutufisha kwa wao, ama kwa fa, kwa thumma, wathiqun fillahi thumma fika ila ghairi dhalik, asema hii haingii katika ushirikina mdogo. Lakini wawathiqun fillahi wa fik, atfu bilwawi, hii ni katika ushirikina mdogo, kwa sababu umefanya sawa Allah na huyo unayemkusudia. Qala rahimahullahu tanbihun, الرياء يكون من الشرك الأكبر إذا لم يعمل العبد العمل إلا من أجل الناس. Ria inakuwa ni katika ushirikina mkubwa asipofanya mtu amal isipokuwa kwa ajili ya watu. Amali ile anaifanya kwa ajili ya watu, anatoa zaka ili watu wamuone, wamsifu, anasali ili watu wamuone kwamba asali. Hiyo itakuwa ria, hiyo ni katika ushirikina mkubwa unaomtoa mtu katika Uislamu, kwa sababu hafanyi lillah, anafanya kwa ajili ya watu. Wayakunu min ashirki al-asghar idha amila al-amala lillahi walakin taraa alayhi riya, itakuwa riya ni katika ushirikina mdogo Mtu akifanya amal kwa ajili ya Allah lakini ikazuka juu yake ria, ria imezuka juu yake, lakini lengo lake afanye kwa ajili ya Allah, lakini hapo hapo akaona watu wakawa wanajionyesha na amali ile, hapo itakuwa ria hiyo ni ushirikina mdogo. Hapo itakuwa ni ushirikina mdogo ria hiyo, kwa sababu pana nia ya Allah ndani yake, kuna nia ya Allah. Lakini ikiwa nia ya Allah haipo, mtu anafanya amal kwa ajili ya watu tu, hamna hata lillah, huo ni ushirikina mkubwa. Ria hiyo unamtoa katika Uislamu ushirikina huo. Utakaso wa ukafiri. Mukhlisul kufri, kinachotakasa ukafiri. Alkufru qismani, awalan akbaru, thaniyan asgharu. Kuna ukafiri mkubwa na ukafiri mdogo. Kama vile shirki, kuna shirki kubwa na shirki ndogo, halikadhalika ukafiri. Qala wa in shi'ta qul faqul mukhrijun min almilla wa ghayru mukhrijin min almilla. Alkufru qismani, alqismu alawwal mukhrijun min almilla, kuna ukafiri unaomtoa mtu katika. Athani ghairu mukhrijin min almilla, na kuna ukafiri ambao haumtoi mtu katika Uislamu. Fa amma alkufru alakbar wa huwa almukhriju min almilla fa aqsamun, ama ukafiri mkubwa nao ni ule unaomtoa mtu katika dini. Fa aqsamun, ni vigawanyo vingi. Hiya awalan kufru takdhib, ukafiri wa kukadhibisha. Kufru takdhib, ukafiri wa kukadhibisha moja katika masala ya dini. Mtu akikadhibisha moja tu katika masala ya dini, huyu ni kafiri, ukafiri mkubwa ambao unamtoa katika Uislamu. Thani, kufuru ilhadi, ukafiri wa ilhad ni ukafiri wa kashfa, kufanya kashfa kwa mambo ya dini au kutia shaka katika mambo ya dini, lolote katika jambo la dini kulitilia shaka, pia kulikashifu. Hii ni kufuru ilhad inayomtoa mtu katika dini. Kashfa katika dini, watia kashfa hukumu za Uislamu. Kwa nini kumewekwa hadi hizi za mwizi kukatwa mkono, zani mzinifu kupigwa mawe, mpaka wakashifu wewe hukumu hizi za Allah? Tayari huo ni ukafiri, ni kufru ilhad inayomtoa mtu katika dini. Kufru aljuhud, ukafiri wa kukana. Ukafiri wa kukana na kukanusha moja katika masala ya dini, ukalikanusha kwamba hapana, hili sio hivyo, hili si wajibu, hili si kadha. Huo ni ukafiri pia mkubwa unaomtoa mtu katika dini. Rabi'an, kufru shirki, ukafiri wa ushirikina. Ukafiri wa ushirikina tumeelezea huko nyuma. Ushirikina ni kuabudu asiyekuwa Allah pamoja na Allah, hiyo ndiyo kufuru shirki. Kufru linkari, kuna ukafiri pia wa kukanusha, mithla aljuhud. Kufru aljuhud wa kufru alinkar bimaana wahid, ukafiri wa kukanusha moja katika masala ya dini. Sita, kufuru shaki, ukafiri wa kutia shaka. Ukafiri wa kutia shaka katika masala ya dini pia ni ukafiri unaomtoa mtu katika Uislamu. Hii pepo iko kweli kweli au ipo au haipo hii? Mtu anashaka na pepo, anashaka na moto, anashaka na adhabu za Allah, ni kufuru shaki inayomtoa katika Uislamu. Kufru listihzai wasukhriya, ukafiri wa kufanya istihza na dharau, pia huu ni ukafiri unaomtoa mtu katika dini. Kufru alistihzai wasukhriya. Athamin kufru al-i'radhi, ukafiri wa kupuuza katika masala ya dini. Kufru al-i'radhi, ukafiri wa kupuuza masala ya dini, sala lolote, ilmu wapuuza kusoma, wapuuza masala ya sala, wapuuza jambo kadha la dini, huo pia ni ukafiri. Kufru al-ibai wal-istikbar, ukafiri wa kukataa na kufanya kibri katika mambo ya dini. Kufru al-ibai walistikbar, ukafiri wa kukataa na kufanya kibri katika mambo ya dini. Al-ashir, kufru nifaqi, ukafiri wa unafiki. Ukafiri wa unafiki Pia ni ukafiri unaomtoa mtu katika dini. Kufru inadi, ukafiri wa kufanya inadi, jambo hulitaki kwa inadi tu, huna dalili nalo, dalili kwa upande mwingine wa kwamba lazima ulifanye, wewe una inadi hata kama huna dalili. Kufanya inadi katika jambo lolote katika mambo ya dini. Athani ashar kufru zandaqa kama fi sharhi tahawiya. Kufru zandaqa, ukafiri pia zandaka ni nifaq, ukafiri wa unafiki. Athalitha ashar kufru almuwalati lia'dai alislam, ukafiri wa kuwapenda na kuwanusuru maadui wa Uislamu. Kufru almuwalati lia'dai alislam, ukafiri wa kuwanusuru na kuwapenda maadui wa Uislamu. Arabi ashar kufuru ridda, ukafiri wa kutoka katika Uislamu. Alkhamisa ashar kufru almunajjimina wassahara, ukafiri wa munajimin, wapiga ramli na wachawi, pia ni ukafiri unaowatoa katika dini. Asadisa ashar kufru man yusaddiqu almunajjimina walkuhan, ukafiri wa mwenye kuwasadiki hawa wapiga ramli na makuhani, akiwasadiki pia yeye ni kafiri kama wao. Undhur fatawa allajna daima tabu idarati albuhuth. Qala wa amma alkufru alasgharu wa huwa ghairu mukhrijin min almilla fa aqsamun, ukafiri mdogo nao ni usiotoa katika dini. Fa aqsamun, huu pia ni vigawanyo vingi. Minha awalan kufru ni'ma, kukufuru na kukanusha neema katika neema za Allah. Kufuru neema, kukanusha na kukufuru neema katika neema za Allah. Hii pia ni katika ukafiri mdogo ambapo mtu anatakiwa atubie, sababu ukafiri mdogo ni katika mambo makubwa. Neema yoyote ya Allah aliyokupa kuikufuru na kuikana, hii ni katika ukafiri mdogo. Thaniyan kufru al-ukhuwa, ukafiri na kukanusha undugu wa Uislamu. Ukafiri wa kukanusha undugu wa Uislamu pia ni katika ukafiri mdogo. Kufru al-ishra, ukafiri wa utengamano mzuri, kukanusha al-ishra, mtu kukaa vizuri na mke wake na familia yake akalikanusha jambo hilo, hilo ni kufru al-ishra, pia ni katika ukafiri mdogo. Arabi kufru at-ta'ni fil ansab, ukafiri wa kashfa katika nasaba, kufutia kashfa au kukashifu nasaba za watu. Mtu akajifaharisha na nasaba yake, halafu nasaba nyingine anazitani na kuzikashifu na kuzitia illa, yeye nasaba yake ndiyo nzuri, ndiyo tukufu. Hiyo ni kufru tani fil ansab, mambo ya kijahilia. Alkhamis kufru niyahati ala almayit, ukafiri wa kumuombolezea maiti. Kuomboleza ni ile kulia na huku mtu anataja zile mahasini almayit, yale mambo aliyokuwa akifanya maiti, akimfanyia maiti. Kwa hiyo hiyo inaitwa kufru niyahati ala almayit. Asadis kufru raghbati anil abi, ukafiri wa kumchukia baba. Kufru raghbati anil abi, ukafiri wa kumchukia baba. Baba anamchukia, ni ukafiri huo. Naam. Alkufaru qismani, makafiri nao wanagawanyika sehemu mbili. Awalan kufarun asliyun, makafiri wa asili. Thaniyan kufarun murtaddun, kwa wale makafiri ambao ni murtaddun, walikuwa Waislamu wakatoka wakauacha Uislamu wakaingia katika ukafiri. Kwa hiyo kuna makafiri wa asili na kuna makafiri wale walioingia katika ukafiri. Taqsimun akharu lilkufar, alkufaru qismani aidan, pia makafiri wanagawanyika vigawanyo vingine viwili. Awalan kufarun du'atun ila alkufri, kuna makafiri na ni walinganizi wa ukafiri. Thaniyan kufarun ghairu du'at, makafiri wasiokuwa walinganizi. Kuna makafiri ni walinganizi wa ukafiri na kuna makafiri ambao si walinganizi wa ukafiri. Faida, qala al-allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, Fa amma al-kufru fanaw'ani, kufrun akbaru wa kufrun asgharu. Ukafiri ni sampuli mbili, kuna ukafiri mkubwa na ukafiri mdogo. Falkufru al-akbaru huwa al-mujibu lilkhuludi fi an-nar, ukafiri mkubwa ndio wenye kuwajibisha kukaa milele motoni. Al-kufru al-akbar huwa al-mujibu lilkhuludi fi an-nar, ni ule wenye kuwajibisha kukaa milele motoni. Wal asgharu mujibu listihqaqi alwa'idi duna alkhulud, ukafiri mdogo ni wenye kuwajibisha kustahiki makamio ya adhabu bila kukaa milele motoni, bila kukaa milele motoni, kama hayo tuliyoyataja: kufuru neema, kufuru al-ukhuwa, kufuru tani bil ansab. Ni ukafiri mdogo ambao unawajibisha kustahiki mtu makamio ya adhabu bila kukaa milele motoni, kwa sababu si ukafiri ambao unawatoa watu katika Uislamu. Huu ukafiri tulioelezea hapa, sitata aqsam lilkufri al-asghar. Khataru listihzai bilkitabi au sunna au man daa ilayhima wa khataru mukhalafatihima, hatari za kufanya istihza kitabu cha Allah au hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam au kuwafanyia istihza walinganizi wa kitabu na sunna, na hatari ya kukhalif Qur'ani na hadithi. Hatari ya kufanyia istihza Qur'ani au sunna au kuwafanyia istihza walinganizi wa Qur'ani na sunna, na hatari za kukhalif alkitabu au sunna. Qala rabbuna azza shanuhu falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, na watahadhari wale wanaokhalif amri yake, amri ya Mtume, isije ikawapata fitna, ushirikina, au yusibahum adhabun alim, au isije ikawapata adhabu kali. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, na watahadhari wale wanaokhalif amri yake, yani amri ya Mtume, watahadhari isije ikawapata fitna, ambapo ni ushirikina ndiyo fitna, au yusibahum adhabun alim, au ikawapata adhabu kali. وقال الله تعالى ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. Ukiwauliza la yaqulunna, watasema innama kunna nakhudhu wa nal'ab, si tulikuwa tukiingilia mazungumzo tu ya safari na tunacheza na tunafanya mzaha. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, waambie hivi kwa Allah na alama zake na mtume wake nyinyi mnafanya istihza. La ta'tadhiru, msitoe udhuru, msitoe udhuru kwamba ni mazungumzo tu ya mzaha. Qad kafartum ba'da imanikum, mmesha kufuru baada ya imani yenu. In na'fu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan biannahum kanu mujrimin, tukisamehe kundi katika nyinyi tutaadhibu kundi jingine kwa sababu wao walikuwa ni watu mujrimin, watu waovu. Waqala Allahu ta'ala innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun, wale watu waovu makafiri walikuwa wakiwacheka walioamini. Wa idha marru bihim, na wakiwapitia, yataghamazun, wanafinya finya, yani kufunga funga macho yao kwa ajili ya kuwadharau na kuwafanyia istizaa waumini. Wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, wakirejea kwa jamaa zao wanarejea hali ya kufurahika istihzaa hiyo waliowafanyia Waislamu. Wa idha raauhum, makafiri wakiwaona Waislamu, qalu inna haulai ladhallun, wanasema hawa wamepotea. Wama ursilu alaihim hafidhin, hawakutumilizwa juu yao kuwa ni wenye kuhifadhi amali zao. Falyawma alladhina amanu minal kuffari yadhhakun, hii leo Siku ya Kiyama waumin watawacheka makafiri. Falyawma alladhina amanu minal kuffari yadhhakun, leo hii siku ya Kiyama wale walioamini watawacheka makafiri. Ala al-araiki yandhurun, hali ya kuwa wako katika neema, wako katika makochi. Yandhurun, wanawaangalia makafiri wakiadhibiwa. Hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun, je, wamelipwa makafiri yale waliokuwa wakiyafanya duniani ya kuwafanyia istihzaa na kuwadharau waumini? Aljawabu na'am. وقال الله تعالى حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. Paka mauti atakapomjia mmoja wao atasema rabbi irji'un, e Mola wangu nirejesheni duniani, la'alli a'malu salihan, ili nikafanye amali njema, fima taraktu, katika amali nilizoziacha nikazifanye. Kalla, hapana, innaha kalimatun huwa qailuha, hayo ni maneno tu anayoyasema. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, mbele yao kuna barzakh mpaka siku watakapofufuliwa. Fa idha nufikha fi sur fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun, litakapopigwa lile parapanda hakuna nasaba baina yao siku hiyo wala hawataulizana. Faman thaqulat mawazinu, ambaye mizani zake za amali njema ni nzito, faulaika humul muflihun, hao ndio wenye kufaulu. Waman khaffat mawazinu, na wale ambao mizani za amali zao ni nyepesi, faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao ni wale waliozihasirisha nafsi zao, fi jahannama khalidun, watakuwa katika jahannam ni wenye kukaa milele. Talfahu wujuhahumun naru, moto unateketeza nyuso zao, wa hum fiha kalihun, na hali wao ni wenye kukunja nyuso zao na kwenye kuhuzunika. Alam takun ayati tutla alaikum, hivi aya zangu hazikuwa zikisomwa kwenu? Fakuntum biha tukadhibun, mkawa mnazikadhibisha aya zangu hizi. Qalu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dhalin, watasema e Mola wetu, uovu wetu ulitughilibu na tukawa ni watu wenye kupotea. Rabbana akhrijna minha, e Mola wetu tutoe katika moto. Fa in udna, tukirudia tena uovu, fa inna dhalimun, sisi ni wenye kuzidhulumu nafsi zetu. Qala khsa'u fiha wala tukallimun, Allah atawaambia kaeni katika moto huu milele wala msinisemeshe lolote. Innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Likuwepo kundi katika waja wangu wema wanasema rabbana amanna, e Mola wetu sisi tumeamini, faghfir lana, tusamehe madhambi yetu, warhamna, na tuhurumie, wa anta khairur rahimin, wewe ni bora wa wenye huruma. Fattakhadhtumuhum sikhriyan, nyinyi mkawafanyia madharau hao, hatta ansaukum dhikri, mpaka ansaukum dhikri, kakusahaulisheni nyinyi kunitaja mimi. Wa kuntum minhum tadhakun, na mlikuwa nyinyi mkiwacheka hao waumini hao waja wangu. Inni jazaituhum alyawma bima sabaru annahum humul faizun, mimi nimewalipa hii leo kwa vile walivyosubiri na kwamba wao ndio wenye kufaulu. Waqala subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasul idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Enyi mlioamini, mkubalieni Allah na mtume wake wakikulinganieni, lima yuhyikum, kwa jambo ambalo linakupeni uhai, linakupeni maisha mazuri akhira.
Wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun, jueni kwamba Allah anazuia baina ya mtu na moyo wake na kwamba yeye ndiye mtakaokusanywa kwake. Tuhsharuna ilayhi, mtakusanywa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala inna kafainaka almustahzi'in, sisi tumekutosheleza na hao wenye kukufanyia istihza. Aya zote hizi zinaelezea hatari ya kufanya istihza kwa Qur'ani na hadithi za Mtume SAW sallam, na pia kuwafanyia istihza walinganizi wa Qur'ani na Sunna, na hatari za kukhalifu Qur'ani na Sunna. Al-ahadithu, hadithi ya kwanza, an Abi Humaid as-Sa'idi qal ghazawna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ghazwat Tabuk, tulikwenda vitani na Mtume sallallahu alayhi wasallam vita vya Tabuk. Falamma jaa wadi al-qura, alipofika katika jangwa hilo Wadi al-Qura, idha mra'atun fi hadiqatin laha, mara kuna mwanamke yuko katika shamba lake. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba wake, ikhrisu, yani kadirieni mali inayopasa kutolewa zaka ikadirieni katika shamba hili. Wa kharasa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam 10 awsuq, Mtume akakadiria awsuq 10 ndio za zaka, ikifika yale mazao 10 awsuq yatolewe zaka. Faqala laha, Mtume akamwambia mwanamke yule, ahsi ma yakhruju minha, dhibiti mazao yatakayotoka katika shamba hili ili uyatolee zaka. Ahsi ma yakhruju minha, dhibiti mazao yatakayotoka katika shamba hili kwa ajili ya kutoa zaka. Qala falamma ataina Tabuk, Abu Humaid ni Sa'id anasema tulipofika Tabuk, qala ama innaha satahubbu al-lailata rihun shadidun, hakika utavuma usiku wa leo upepo mkali. Fala yaqumanna ahadun, asisimame yoyote. Utavuma usiku wa leo upepo mkali, asisimame yoyote katika nyinyi masahaba mnaokwenda katika vita. Waman kana ma'ahu ba'irun falyaqiluhu, na ambaye anangamia amfunge vizuri. Waman kana ma'ahu ba'irun falyaqiluhu, ambaye anangamia amfunge. Faaqalnaha, tukawafunga ngamia hao, ngamia wetu. Abu Humaid anaelezea, wahabbat rihun shadida, ukavuma upepo mkali. Faqama rajulun, mtu mmoja akasimama. Mtume aliamrisha asisimame mtu yoyote, yeye akasimama. Faalqathu bijabali Tayyi, upepo ule ukamtupa mbali sana katika jabal la Tayyi. Kwa nini? Kwa sababu ya kukaidi amri ya Mtume, kwa sababu ya kukaidi makatazo ya Mtume. Fala yaqumanna ahadun, asisimame yoyote upepo huo unapovuma. Mmoja akasimama, faalqatu, upepo ule ukampeperusha na kumtupa mbali katika jabali Tayyi. Alhadith rawahu al-Bukhari raqmu 1411 wa Muslim raqmu 1392. Alhadith athani an Salama ibn al-Akwa anna rajulan akala inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bishimali. Imepokewa na Salama ibn al-Akwa ni kwamba mtu mmoja alikula mbele ya Mtume wa Allah kwa mkono wake wa kushoto. Faqala, Mtume akamwambia, kul biyaminik, kula kwa mkono wako wa kulia. Katika adabu za lazima kwa Waislamu za kula na kunywa ni kutumia mkono wa kulia katika masala ya kula na kunywa. Hizi ni adabu za lazima. Qala, yule mtu alipoambiwa kul biyamini, kula kwa mkono wako wa kulia, qala la astati, akasema siwezi, siwezi. Ma manahu illa alkibru, hakuna lilomzuia hivyo isipokuwa kibri tu. Anafanya kibri amri ya Mtume sallam kwamba kula kwa mkono wako wa kulia, akasema la astati'u, siwezi. Si kwamba hawezi, mkono unamuuma wa kulia, ma manahu illa alkibru, hakuna lililomzuia isipokuwa kibri. Qala Salama ibn al-Aqwa anasema Fama rafaha ila fihi, Mtume mkono wake hakuinua tena mkono huo kwenda katika mdomo wake. Mkono huo wa kulia hakuweza tena kuinua katika mdomo wake. Ina maana ulipooza, mkono wake wa kulia huo ulipooza. Fama rafaha ila fihi, hakuweza kuinua kuupeleka katika mdomo wake kwa sababu ya maapizo haya ya Mtume sallam, na kwa ajili ya kukana amri ya Mtume ya kula kwa mkono wa kulia. Kuna hadithi nyingi zinazohimiza Waislamu wasitumie mkono wa kushoto katika kula, wasitumie mkono wa kushoto katika kunywa, lakini utaona tunavyofanya mikhalafa. Mtume tena akaeleza sababu, fa inna shaytana yaakulu bishimali wa yashrabu bishimali, shetani anakula kwa mkono wake wa kushoto, anakunywa kwa mkono wake wa kushoto. Kwa hiyo msile nyinyi kwa mkono wa kushoto, kuleni kwa mkono wa kulia, kunyweni kwa mkono wa kulia. Lakini utaona mikhalafati, mtu anashika chakula kwa mkono huu, alafu anashika maji kwa mkono huu. Unaona, anakunywa maji kwa mkono wa kushoto, chakula anakunywa kwa mkono wa kulia, maji mkono wa kushoto, au soda mkono wa kushoto. Sababu eti ile chupa ataichafua, glasi ataichafua, na hiyo sahani unaokulia haitachafuka hapo, si itakwenda kuoshwa? Kwani waosha wewe, si ni mke anayeosha? Hata ikichafuka, wewe fuata sunna, fuata amri ya Mtume sallam. Ujue kwamba ukitumia mkono wa kushoto umemuiga shetani, tayari umemtii shetani badala ya kumtii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini watu hawasikii bwana. Wewe utaona ukienda katika hizi walaimu hizi walima, utaona watu wanavyokula Sheikh. Aidha mtu atakundizi mkono wa kushoto, maji mkono wa kushoto, chakula peke yake ndio wala kwa mkono wa kulia, lakini maji, ndizi, si matunda mkono wa kushoto. Mukhalafa wazi. Kwa hizi ni adabu za lazima kwa Muislamu atumie mkono wa kulia katika kula na katika kunywa na katika kutoa na katika kuchukua. Utatoaje kitu kwa mkono wa kushoto, wachukua kwa mkono wa kushoto? Tayib, idhan hizi ni kuonesha ukafiri wa kukana na kufanya inadi amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufanya istihza kwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo mifano hii ya hadithi hizi zilizopita na aya hizi zilizopita, zote zinaelezea hatari ya kufanya istihza Qur'ani au sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii hadithi ya tatu ni ndefu kidogo, tutakuja kuendelea kesho biidhnillah ta'ala. Wallahu a'lam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.